Nadhani ni dabi ambayo itakuwa nzuri kwa sababu moja kati ya nyakati za mwanzo, nyakati za nadra ambazo timu zote mbili zinakutana kila mmoja akiwa yuko fit kwa maana ya matokeo ambayo ameyapata kwenye mechi zao za mwisho, lakini kila mmoja ana kikosi ambacho kiko sawa sawa kwa maana ya wale wanaoanza 11 na wale ambao wanaingia wakiwa wanatokea bench. Kwa hiyo nadhani dabi itakuwa ni bora sana in terms of kila timu kuwa iko fiti. Yanga wanaingia kama favorites kwa sababu wameshinda dabi tatu zilizopita, even though sikumbuki lini kuna timu yoyote kati ya hizi mbili ilipoteza dabi nne mfululizo. Kwa hiyo labda hiyo inaweza ikawa ni nafasi kwa Simba kuwa motivated kutaka matokeo zaidi, kwa sababu nadhani wasingetaka kuandikiwa historia mbaya ya kupoteza dabi nne mfululizo.
Jeff, kuelekea dabi hiyo maneno mengi yamezungumzwa, lakini kauli kubwa ambayo mitandaoni inazungumzwa pamoja na mashabiki mbalimbali, kauli ya Christian Ateba. Je, ni sahihi kwake yeye kuzungumza maneno kama yale?
Yeah, of course ni sahihi. Unajua football is all about confidence kwa mchezaji. Na moja kati ya maeneo ambayo wachezaji wetu wanazidiwa na wachezaji hao wa kigeni ni jinsi ambavyo hawa wachezaji wa kigeni wanajiamini. Unaweza kukuta mchezaji wa kawaida kabisa lakini anajiamini kwamba yeye ana uwezo wa kufanya kitu na ndio maana ametoka huko alikotoka akaja hapa. Sasa wachezaji wetu wengi huwa hawana confidence. Kuna wachezaji wetu wengi wana uwezo kuliko hao wanaokuja, lakini hawajiamini sometimes kwenda hata Kenya au Uganda hapo kwenda kuonyesha uwezo wao. Even though sawa tunafahamu kwamba ligi za hapo hazilipi kama ligi zetu, lakini mchezaji kwa mfano ukitoka nje kwenda kujaribu uwezo wako inamaanisha unajiamini. Kwa hivyo Ateba ni mtu ambaye anajiamini, na for a striker lazima wakati mwingine utangaze presence yako. Lazima watu wajue kwamba wewe upo, wewe ni striker. Na kwa hiyo sioni kama ni kosa, cha msingi aende akathibitisha hicho alichokisema uwanjani.
Kuachana na mechi ya dabi, tunajua kesho, siku mbili zijazo tutakuwa na mechi kati ya Taifa Stars na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Pengine labda
Pengine Tanzania inaweza ikafanya lolote mbele ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuelekea mchezo huu.
Yeah, unajua kitu kimoja ambacho wachezaji wetu wanazidi kukua nacho ni ile confidence ya kujiamini katika hizi mechi za kimataifa, kwa sababu kwanza wanazicheza hizi mechi nyingi kwenye klabu zao, kwa maana ya Azam, Simba na Yanga wanafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, lakini hata hizi mechi ambazo ni ngumu, kwa mfano mechi ya mwisho dhidi ya Guinea, tumekwenda ugenini, wachezaji wamepambana, wameweza kupata matokeo. Kwa hiyo with confidence, ukiangalia kwa mfano kwenye hizi qualifiers, Sudani amekwenda Ghana akapata matokeo. Jana Comoros amekwenda Tunisia akapata matokeo. Rwanda kwenye qualifiers za mwisho alimbana nani? Nigeria. Kwa hiyo hata sisi inawezekana. Kongo sawa, wana wachezaji bora, wana wachezaji wakubwa, wana wachezaji ambao baadhi wanaifahamu ligi yetu, wanaifahamu timu yetu, lakini haiko sababu yoyote kwa nini wachezaji wetu wapungukiwe confidence kuelekea kwenye huo mchezo. Kwa hiyo it's possible tunaweza kupata matokeo. However ni vigumu, lakini wanaweza kupata matokeo.
Pengine labda tuende tukashuhudie dabi itaenda kuamuliwa katika eneo gani haswa na ufundi bora utakuwa katika idara gani?
Na mimi ambacho natamani kukiona ni nafasi nyingi za kufunga na kila mtu akiwa anatumia nafasi yake, kwa sababu football ambayo mimi napenda kuiona ni magoli mengi. Hata kama yes, mimi ni shabiki wa Simba, hata ikitokea Simba kafungwa 4-3, mimi sina shida as long nimeshuhudia nafasi zinatumika, kwa sababu at the end of the day kuna mmoja atapoteza hii mechi, na akipoteza haimaanishi kwamba ligi ndio imeisha hapo, kwa sababu ni hii inakuja kama mechi ya 4 au ya 5 kwa mojawapo ya timu zote ama mbili. Kwa hiyo bado ligi ina mechi 25. So mimi nisingependa kuona watu wanaogopana, nisingependa kuona mechi ina tension, napenda kuona mechi ambayo iko open, watu wa enjoy, kwa sababu tunapozungumza kwamba dabi ya Simba na Yanga imeingia na kuget crush kama moja kati ya dabi bora Afrika, tunahitaji kuliona hilo uwanjani. Sio dabi watu wanaingojea afu inakwenda kila mtu anakaba, mechi inaisha bila bila. For me huo hilo sio tangazo zuri. Na unajua hii mechi ya dabi ndio the biggest advertisement ya mpira wetu kama ligi, ukiondoa kile ambacho tunakiona kwa timu zetu zikiwa zinafanya kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo mimi natamani kuona timu zote zikitengeneza nafasi za kutosha na zikifunga. Kama ni Dube anafunga, kama ni Mzize anafunga, kama ni Ateba anafunga. Hicho ndio kitu ambacho tunahitaji kuona.
Kwa tutarajie tano zile.
Tushaenda kwenye dabi, tushatoka hapa tayari.
Kwa ubora wa timu zote mbili sitegemei kuona tano, unless labda kama unamaanisha magoli matano kwenye mechi nzima, labda mtu afungwe 3-2 au mtu afungwe 4-2 au mtu afungwe labda 4-3. Sitegemei kwamba kuna mmoja atamdominate mwenzie kiasi cha kufunga goli tano alafu mwingine awe hana majibu.
Kesho mbinguni kuna moto kaka.
Wanatoka katika kikosi cha timu ya taifa lakini wanaingia katika dabi ya Kariakoo.
Timu bora mbili tangu lini?
Ni takriban siku 3 badala ya mchezo wa timu ya taifa. Pengine labda ufinyu wa ratiba Inaweza kupoteza ile ladha ya dabi ambayo tulikuwa tukiitarajia?
Hilo linawezekana kwa sababu unajua maisha ya football yako hivyo. Mchezaji unaweza ukacheza mechi ya kimataifa ukaumia. Sasa sijui kwa upande kwa mfano wa Yanga ambao wana wachezaji wengi ambao wanacheza hizi mechi actively za kimataifa, wao kuna kitu kinaweza kikapungua, kwa mfano akimkosa mtu, lakini Yanga wana depth kubwa labda kuliko kikosi kingine chochote hapa Tanzania. Kwa mfano kuna watu hawajamuona bado mtu kama Baleke akionyesha uwezo wake na ni mchezaji mwenye uwezo. Kuna mtu kama Duke Abuya nadhani hajaonekana kabisa. Kuna mtu kama Musonda pia watu wanamsahau sana Musonda, lakini ni mchezaji ambaye kila anapopewa nafasi huwa anaitumia. Kwa hiyo sioni kama kuna timu moja ambayo inaweza ikapata hasara labda kwa sababu ya ufinyu wa ratiba ama uhusika kwenye mechi za kimataifa, kwa sababu at the end of the day hata Yanga ambao wana wachezaji wengi ambao wanacheza kimataifa, lakini bado wana wachezaji. Kwa mfano Max Mpia Nzengeli haitwi kwenye timu yake ya taifa, Pacome haitwi. Nadhani mtu kama Shadrack Boka pia umeona. Kwa hiyo bado wana kundi la wachezaji ambao wako fresh na wanaisubiri hiyo mechi.
Pengine labda tumalize na hili hapa la mwisho kwa leo. Kukosekana kwa Hamza kwa sababu ya yuko majeruhi, pengine kuna mwiba wote ambao Simba wanaweza kwenda kuupata?
Sidhani, kwa sababu unajua as much as Hamza na Che Malone wametokea kutengeneza partnership, lakini bado hawajacheza mechi nyingi kubwa kiivo kiasi cha kuweka mazingira kwamba akiwa mmoja hayupo kuna shida itatokea. Kwa mfano uliona dabi ya kwanza ile walicheza Karaboue pamoja na Che Malone na alicheza vizuri tu. Kwa hiyo hata kama Hamza akiwa hayupo bado kuna mtu anaweza kaingia ka step in na akatimiza wajibu wake, kwa sababu bado kuna Hamza hajajitokeza na kuwa stand out ama outstanding performer kuliko wenzie.
Shukrani sana.
Shukrani. Mambo yanaenda.
Pole na matokeo kwanza.
Asante. Niulizeni maswali au
Vipi bwana Brother Jeff? Leo mmecheza mchezo dhidi ya Crown FC dhidi ya Online FC, lakini mmeweza kupoteza kwa jumla mabao 3-2.
naam.
Pengine labda mnadhani mlizidiwa wapi hasa mpaka mkaweza kuadhibiwa leo?
Cha kwanza tunawapongeza ndugu zetu wa online media kwa sababu wametupa challenge nzuri, wametusaidia, tumeweza kufahamu udhaifu uko wapi kwenye timu yetu. Shida kubwa ya timu yetu ni bado ni timu changa sana. Bado hatuelewani. Wachezaji wengi ambao mmewaona hapa wanacheza mpira kwa mara ya kwanza. Wengi bado hawajuani, lakini zaidi ya hapo wengi fitness kidogo inasumbua kama ambavyo mnafahamu, wengi wetu tupo kwenye majukumu. Kwa hiyo ku maintain fitness na mazoezi ya kila siku kidogo inakuwa changamoto, na ndio maana tumezidiwa kwenye eneo la fitness, hatukuzidiwa kabisa kimchezo. Actually sisi tumetengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo wenzangu hapa kuna baadhi walikuwa wanaelekea kama kumlaumu refa, lakini mimi sikubaliani nao kwa sababu tumepoteza sisi kama sisi, na next time tutajipanga vizuri, kwa sababu baada ya hapa tumeshaifahamu timu, tumeshafahamiana sisi wenyewe. Kwa hiyo kuna maazimio ambayo tumeazimia ya kukutana mazoezini walau mara moja kwa wiki, na pia hizi mechi zitakuwa kila wiki angalau tunacheza. Kwa hiyo next time tunaahidi matokeo na performance bora kuliko hii.
Mlianza kupata goli la ufunguzi la mapema kwa kupitia Jumayo.
Yeah.
Mnadhani mapungufu yalikuwa wapi haswa wakaweza kuadhibiwa na kuongezwa na hatimaye mpaka dakika 90 3-2?
Mapungufu kikubwa ni eneo la mawasiliano, kwa sababu unajua utagundua kwamba timu yetu karibu kila mtu alikuwa anacheza game yake peke yake bila kutengenezeana. Kwa hiyo ndio maana unaona hata mwanzoni mtu kama Paul Mkai alifaa vizuri, lakini fitness kidogo ikapotea, tukampunguza. Uliona tulikuja kuingiza wachezaji wengine ambao walikuwa bench ambao kidogo wale wenye mazoezi, kwa sababu ni muhimu kumaliza mechi vizuri kuliko ambavyo mnaanza. Kwa hiyo kikubwa ambacho sisi kimetufanya tupoteze ni communication. Kwa mfano ukiangalia goli la kusawazisha ambalo tulipoteza, defender wetu mmoja alicheza rafu pembeni kule ikawa mkwaju wa penalty, lakini baada ya hapo ni miscommunication za defenders na goalkeeper wetu. Lakini kama tungekuwa makini ama tungekuwa clinical zaidi kwenye, ama tungekuwa na roho mbaya zaidi mbele ya lango la mpinzani, hii mechi sisi tulikuwa tunafunga magoli labda 6 au 5. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumemaliza salama, hakuna injury, tunawapongeza wapinzani, tunaahidi performance na matokeo bora.
Brother Jeff, let us switch now kwa upande huku. Tunaelekea katika siku ya tarehe 19 dabi ya Kariakoo. Ni joto la namna gani haswa ambalo tunakwenda kulitarajia kuelekea katika Jumamosi ijayo tarehe 19?